Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, tunazitoa salamu zetu kwenu wapendwa mnao kuwa na huba na nia ya kulitafuta neno la Mungu na kupendezwa kuyasikia mahusia ya Mungu. Mzipokee salamu zetu kwa amani ya Yesu. Bwana asifiwe, Bwana barikiwe sana. Leo tutakwenda kusaidiana katika kuyasoma maneno ya Mungu ambayo yanatufanya kusimama imara na kukesha kwa kuilinda imani na kwa kuulinda utakatifu na utakaso ndani ya maisha yetu. Hili neno linatufanya kuishi. Hili neno la Mungu ndilo Bwana Mungu alilolitumia kwa kuumba. Aliumba kwa neno, akasema miti iwe na ikawa, bahari na milima na vinginevyo viwe na vikawa. Akatamka na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hayo yote yanaonyesha namna Mungu wetu anatembea sambamba na neno lake, kwa sababu yeye ndiye neno. Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hayo yanatuonyesha kwamba Mungu huwa anatimiza na kuheshimu neno lake. Ndiyo maana katika neno kuna authority. Katika neno kuna authority. Katika neno kuna mamlaka. Katika neno vitu viliumbwa. Katika neno kuna nguvu. Katika kutamka kuna ushindi. Tunaishi kwa neno, kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Akisema na uishi, hilo neno tu linakufanya wewe uishi, linanifanya mimi niishi. Hata kama mtu yuko katika hali ya maututi, lakini Bwana kitamka neno ya kwamba uwepo, uwe hai, na kweli unapata kuwa hai. Basi hili neno tuliheshimu, maana linatufanya kuishi. Hili neno linatupatia ushindi. Bwana tusaidie sana ili tutembee sambamba na neno la Mungu. Tunakwenda kusoma mara moja neno letu la siku ya leo. Tutakwenda kulipata katika kitabu cha Waibrania, waraka wa Waibrania sura 6. Tutaanzia kwenye mstari wa 4, tutamalizia kwa huu mstari wa 8. Ndipo tutakuja kuruka kwenye mstari wa 12. Tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipaji cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Amen. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Neno la Mungu limetuambia na kutushauri kwa siku ya leo, limetuonyesha kwa ajili ya maanguko. Tuangalie haya maanguko ambayo Biblia inatuambia ya kwamba tuyatupilie mbali na kuyakimbia na kuyahepa. Eti kwa maana hao ambao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni. Aseme wewe ambaye una mazoea ya kuzoea neno la Mungu, ya kwamba amatayo hasumbuwagi. Kuna watu ambao wanakuwa na utaalamu wa kusoma neno la Mungu, halafu wanalizoea, wanaona kama vile ni kawaida, ni kama vile wanalisoma kama resitasio. Yaani hayo yanawafanya kumzoea Mungu, na Mungu hazoeleki. Ila ninakuja kukuambia leo usizoee maneno ya Mungu, maana kuna muda ambao unaweza kulisoma hili neno, bado nalizoea kulisoma mara kwa mara. Unalisikia kama vile unalielewa na kulicheua moyoni mwako. Unasikia kama vile unalijua kabisa na kulizoea lile lile neno. Kwa siku nyingine unakuja kulisoma, unasikia linakuwa na onjo na ladha ingine ingine. Unasikia manake linakuwa litamu zaidi ya jinsi ulilizoea kulisoma hapo mwanzoni. Unalisikia kabisa, unalisoma linakuwa kama vile jipya, haujawahi kulisoma hata siku moja, na uliwahi kulisoma na kulirudi yemo. Unalisoma, unalisikia kama vile yani linaleta kumbukumbu ya mbinguni upya. Unalisikia kama vile ni jipya, mpaka unajiswali, hili neno nilishagawahi kulisoma kabisa. Unajikuta ulishagawahi kulisoma, kwa sababu neno la Mungu halizoeleki, ni jipya kila itwayo leo. Unasoma, unasikia tena kububujika zaidi ya jinsi ulikuwa ukiburudika wakati ulilisoma hapo mbele. Kuna muda mimi uliwahi kunifikia, nikalisoma neno, kalisikia kabisa limeniingia ndani. Basi nilipomaliza, kukapita kama vile kipindi cha mwezi au mawiki fulani, nikakuja tena kuliangukia iko lile neno nikalisoma. Sikujua namna ninaanza kulia kwa ajili ya lile neno. Nikasikia ninaburudika ndani yangu kupitia lile neno. Nikasikia lile neno linanifanya tena upya. Nikajisikia kama lile neno ndiyo mara ya kwanza yangu kulisoma. Sikujua mahali majonzi yalitoka. Nikasikia lile neno tena yani linanijaza, linanijaza, yani linajifanya upya. Yani nikasikia lile neno linanijaza, linanijaza, linanifurika kweli kweli.
Nikajikuta nikiwa nasoma hilo neno nikilia. Ninalia, ninasikia naburudika. Ninalia, nasikia linanijaza. Nasikia nilitamu, nasikia nilipya. Nalisikia hili neno ni jipya na niliwahi kulisoma hapo awali. Kasema hii asinye inanionyesha kwamba tusiwe na mazoea ya neno la Mungu. Inanionyesha kwamba neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni jipya. Kila iitwayo leo ni jipya kwetu wanadamu. Nikajiswali moyoni mwangu, kwa sababu gani hili neno wakati nililisoma nilisikia kweli linanigusa, nikalisikia ninalipenda. Lakini tofauti na siku ya leo, nimelisoma nikasikia kulia, nikasikia machozi yanabubujika moyoni mwangu, hata yakanitoka machozi, hata nikasikia furaha ya kupita kiwango. Nikaelewa kwamba neno la Mungu ni jipya kila iitwayo leo. Neno la Mungu linatusahihisha kila iitwayo leo. Neno la Mungu naweza kulisoma kwa saa hizi, kwa muda mwingine ukalisoma ukasikia ni tofauti. Yaani ukasikia ni kama vile liliumbwa leo, wala leo ndio limeandikwa kwenye Biblia takatifu. Ndio maana tusizoee neno la Mungu wa ndugu wapendwa. Ukizoea eti nimezoea Mathayo hasumbuagi, Mwanzo tulishaga lisoma hilo tunalijua kama vile jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe pekee. Yaani unajisikia kama vile unalisoma kama recitation, lakini usije kawaza moyoni mwako kwamba utalizoea namna unavyoliimba kukinywa kama vile unafanya poeme. Ujue kwamba kuna utofauti wa poeme na recitation na hili neno la Mungu. Poeme unaweza kuisoma kwa wakati huu, wakati mwingine unaisoma unasikia ni vile vile, hakuna kenye kinabadilika. Lakini neno la Mungu jamani, neno la Mungu jamani, ni jipya kila iitwayo leo. Ndiyo maana tuondoke katika kumzoea Mungu ambaye ni mwenye neno lake ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Tusilizoee neno, na neno ndiye Mungu, limetoka kinywani mwa Mungu. Ukilizoea hili neno, utajikuta uko nafanya mazoea kwa Mungu aliye litamka hili neno lake. Na Mungu hapendi mazoea, na Mungu hapendi tumzoee. Kumbe tuondoe mazoea, tusimzoee Mungu ambaye hazoeleki. Anatisha kama nini, ndivyo neno lake linasema. Eti Bwana unatisha kama nini? Yaani huyu mwimbaji wa Zaburi alikosa kitu cha kulinganisha utishio wa Mungu, akasema kwamba Bwana unatisha kama nini. Yaani alikosa kitu cha kuweka hapo. Jamani, utishio wa Mungu unapita vitu vyote vinavyotutisha kwa ulimwengu huu. Ndiyo maana akasema eti njooni mbele zangu kwa kutetemeka. Unaona, Mungu anatuambia tuje mbele zake kwa kutetemeka, sio kwa mazoea. Angalia sasa, neno hili limetufundisha ya kwamba watu wanaotaka kulizoea neno la Mungu, watu wanaotaka kulijua sana neno la Mungu na kuonyesha kwamba wamelijua zaidi kuliko mwenye nalo na kulizoea, wanajikutaga wamemzoea sasa Mungu, na Mungu huyu hazoeleki. Ndipo aseme hili neno linatuambia kwa ajili ya watu kumzoea Mungu, wanajikuta sasa lile neno limewashinda wakaanguka. Wakajikuta wao wameanguka kwa sababu Mungu habadiliki, neno lake halibadiliki. Unatoka Afrika unasema hapa kwenye village hapa Afrika tunafika uzunguni, basi Mungu ataelewa kwa sababu tumekuwa kwenye manchi za maendeleo tu, Mungu atatuzoea na kutukubalia kwa sababu hakuna gesi tungefanya. Tumefika mahali ambapo ni pa sehemu ya tauni au sehemu ya vile. Mungu ataelewa jinsi tulivyojishika kijijini, ataelewa na jinsi tunavyofika sasa kwenye mjini, ataelewa, maana tumekutana mambo yamebadilika mjini. Atatuelewa tukienenda katika hali za mjini.
Hata tukamatia tena kama vile tutajishika kama vile watu wa kijijini. Lakini kinachonishangaza na kuona kwamba watu wanaofanya hivyo wanajidanganya. Kinachonishangaza ni hiki: unaweza kutoka na Biblia yako kijijini au Afrika, ukaenda na ile Biblia mjini au Ulaya. Wewe unabadilika kwa sababu ya sehemu ile, lakini unajikuta ukisoma neno la Mungu halibadiliki, ni lile lile ulivyolisoma kijijini, mjini tena unalisoma unalikuta ni lile lile. Ulivyolisoma Afrika, ukilisoma hapa Ulaya unalikuta ni lile lile, lina msimamo. Wewe unabadilika kwa sababu ya kijiji, lakini leo halibadiliki. Unatoka na Biblia yako Afrika, unakuja na ile Biblia hapa Ulaya. Wewe unabadilika kwa sababu umefika Ulaya, umekutana klima imeshanje, wewe unashanje. Lakini ukienda kuisoma ile Biblia ambayo umetoka nayo Afrika, umeifikisha hapa Ulaya, ukienda kuiangalia unajikuta sasa hiyo Biblia ambayo imetoka Afrika hakuna hata neno moja lenye lilishanje. Hasa unajiswali, unajiuliza, mbona mimi nilitoka na hii Biblia yangu Afrika, nimekuja nayo Ulaya, mbona mimi sasa nimekutana mazingira ya hapa, maendeleo ya hapa, najisikia nibadilike niwe kama watu wa hapa Ulaya. Sasa mbona ninaenda kulichunguza Biblia yangu niliyotoka nayo Afrika, mbona hakuna hata mstari mmoja ambao umeshanje? Sasa mbona sijakutana basi hata nukta moja kwenye nilikuwa naona nukta, nimekutana iko kumesha kuwa virgili. Mbona sasa nukta haiyashanje? Mbona kwenye kulikuwa virgile na njo kwenye kungali virgile, kwenye kulikuwa yani point d'interrogation ingali vile vile. Sasa unakuja kujichunguza wewe mwenyewe, unajikuta ni wewe muongo, ni wewe unajidanganya, ni wewe unabadilika, ila neno la Mungu linabaki vile vile, linabaki pale pale. Wewe unaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Hilo ndilo jibu napata. Ikiwa kama Biblia ulipanda nayo ndege kutoka Afrika unafika nayo Ulaya, wewe unakutana mazingira ya Ulaya ni tofauti na Afrika. Unaanza kushanje polepole, unaanza kubadilika. Kisha unarudia kwenye Biblia yako kisoma jinsi uliisoma Afrika, ingali vile vile, haiyashanje hata kaherufi kamoja. Jibu linakuambia wewe ndiwe unashanje, lakini Mungu hajashanje. Biblia, neno la Mungu halijashanje. Unaona mwanadamu, acha kujidanganya, acha kujifariji fariji. Eti Mungu ataelewa jinsi nilijikamata Afrika, haiko njo jinsi nitajikamata hapa Ulaya. Acha kujifariji mwana wa Mungu. Ikiwa kama Biblia ilitoka nayo Afrika haijabadilika hapa, kumbe na wewe usibadilike. Neno la Mungu ni lile lile, halibadiliki. Acha kujifariji. Ulitoka na Biblia yako kijijini ukaenda nayo mjini. Vile vile ulibadilika kwa sababu ulikutana watu wa mjini wanavaa hivi, wanaongea hivi, wanajishika hivi. Ukasema basi Mungu ataelewa, ngoja na mimi nianze kuiga mwenendo wa hapa, kwa sababu hakuna namna ya kufanya juu na mimi nisionekane mtu wa kijijini. Ukaanza kubadilika. Ukawaza Mungu atakuelewa, ataenenda na wewe. Ukirudia kwenye ile Biblia uliyotoka nayo kijijini, ayo unaikuta ingali vile vile, ingawa umeshaifikisha pale mjini ambako uliko. Hili likupatie funzo ya kusema kwamba Mungu habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Na anatuambia ya kwamba tuyashike maneno yake, tuyazingatie na kuyatembelea. Haijatuambia utembee hivi kijijini, ukifika mjini utembee hivi kinyume na Biblia. Inasema ni vile vile yale mapokeo uliyoyapokea mwanzoni, hayo hayo yashike, ambayo ni mema wala si mabaya. Sasa mtu huyu ambaye anazoea sana kulisoma neno la Mungu, akatumia na fikra zake, ni huyu sasa anafanya mazoea ya kumzoea, anajikuta anaanza kumzoea Mungu. Anaanza kumzoea Mungu kwa sababu anajua hata nikiwa mbele ya umati wa watu wakiniambia sema maneno ya Mungu bila kuangalia Biblia, najua mistari 20 au 10 ambayo nimebloke kwenye kichwa changu na kwenye roho yangu. Ninaweza kuwa mtaalamu wa kuyasoma mpaka mwanzo mpaka mwisho, na ninayapambanua na kuyatafsiri. Huyu anajishika kuwa ni mtaalamu wa maneno ya Mungu, lakini hakuna mwenyewe amepewa mazoea au utaalamu wa haya maneno ya Mungu, maana kila siku yanatufanya kuwa wapya. Na yenyewe neno la Mungu linajifanya kuwa jipya kila itwayo leo kwa maisha yetu. Ndio maana nilisema unaweza kulisoma leo usitowe machozi. Si kusema ulitenda dhambi, si kusema kwamba halikukugusa. Kisha kesho nalisoma unasikio na tetemeko, unatetemeka. Sio ulifanya dhambi, unatetemeka, unalia, unamwaga machozi, unaomba, unaomba, unasikia linakuingiza kuomba tena, unaomba, unaomba, unajisikia tena kukamata uamuzi wa kufanya nini? Wa kusonga mbele katika imani na katika kazi za Mungu. Unaona, ndio maana neno la Mungu ni jipya kila iitwayo leo. Acha kufanya mazoea mwana wa Mungu kwa neno la Mungu ambalo mwenye nalo hazoweleki na hapendi tumzoweye. Ukiangalia eti wale ambao wameshaonja wakaonja neno la Mungu, neno zuri la Mungu, ati wakakionja na kipawa cha Roho Mtakatifu, unakutana wanaanza sasa kujiona kama walishajua kila kitu. Walishajua yani kila kitu. Mungu akisema A, wanajua hapa kabisa ndaongeza juu Mungu tu atakuwa ananisapoti. Mungu akisema A, sema A. Maana yeye Mungu hapendi mazoea. Akisema A, usiende kusema C. Sema A na uachie hapo. Maana usemi wa Mungu ni tofauti na usemi wa mwanadamu. Ndio maana Mungu atusaidie wapendwa, ili atupatie heshima ya kumheshimu. Kumheshimu Mungu nacho ni kingine kipaji. Ukiangalia namna Musa alivyokuwa akitembea na heshima za kumheshimu Mungu, unaona hiki nacho ni kipaji. Tumuombe Mungu atupatie kipaji cha kutokumzoea, cha kumheshimu, ili tumpendezeshe na kumfurahisha. Tuangalie hawa watu ambao wanao sasa kuzoea Mungu na kuzoea neno lake. Eti wakianguka kwa sababu walishapewa kuijua, waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Walishalionja na neno la Mungu lililo zuri. Ati watu hao wakianguka, haiwezekani tena kuamuka watu hao. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie sana. Ati watu hao wakianguka baada ya kuonja lile neno zuri la Mungu na vipaji vya Roho Mtakatifu, watu hao wakianguka, ndugu mpendwa, aseme haiwezekani watu hao kufanywa tena upya. Kwa maana gani? Kwa maana wamemsulubisha mwana wa Mungu kwa mara ya pili. Mungu aturehemu sana na Mungu atusamehe sana. Ati watu hao wanakuwa wamemwaibisha Mungu, wameaibisha Yesu Kristo ambaye alisulubiwa kwa ajili yao. Aseme wamekuwa wamemsulubisha mara ya pili na kuweza kumfedhehi na kulifedhehesha jina la Mungu na kulifedhehesha jina la Kristo Yesu. Wanalifedhehi dhahiri, yani wanalifedhehi jina la Yesu hadharani. Ndiyo maana ya Bwana tuhurumie sana. Tuone sasa wanamfedhehi namna gani? Hawaoni kwamba neno la Mungu ni jipya linaweza kuwafanya upya. Wanajua tu nilishasoma Mathayo ye wote nikamaliza, ye wote nimembloke, nimemumeza. Hakuna shida ya Mathayo, namjua ye wote. Kumbe Mathayo kuna wakati anakuwa mpya kila wakati. Utalisoma neno leo, kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie apate ule uzima wa milele. Kisha unalisoma kama recitation, unalisikia kabisa, unalibloke ndani yako, unasema oh, wala hili neno sio gumu. Unalizofisha lile neno. Siku nyingine unakuja kulisoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili unasikia linaanza kuburudika tena moyoni mwako upya. Unaanza kufikiri na kutafakari. Oh, kumbe upendo wa Mungu ambao ni mkubwa ndio ulifanya Mungu akatupenda, akakuja akadhaminia kumtuma mwana wake wa pekee. Oh my God. Oh Mungu, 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 Mungu. Angalia namna nimecheza na upendo wako Mungu. Angalia namna nimemrudisha mwanako msalabani Mungu. Unasikia tena kuanza kutubu. Unatubishwa tu na lile neno ambalo lilisoma kama vile recitation, ukalisikia kama vile okay, kuna shida, si alitupenda akamtuma mwanawe na lishaka tukomboa. Siku nyingine unalisoma unalisikia kabisa linakuwa jipya, linakuliza, unatoa na machozi. Unakiona kifo cha Yesu msalabani, unalia, unajuta, unasema Mungu nisamehe, nimecheza na upendo wako, upendo wako ambao ni mkubwa kuliko bahari kubwa, upendo wako ambao ni mwanzo wa nyimbo zote, upendo wako ambao unapita upendo wa wanadamu, upendo wako ambao haupimiki kwa mizani ya wanadamu. Unatafakari ule upendo, unaukamata na thamani, unakuja kuweka neno lifuatalo, akamtuma mwanawe wa pekee kwa sababu ya pendo. Unatafakari ule upendo, unaukamata ule uzito wa ule upendo ambao ulimfanya Mungu kumtoa mwana wake wa pekee. Unatafakari namna mbingu zote zilikaa kimya wakati Bwana Mungu alisema, ni nani ambaye nitakayemtuma ulimwenguni ili aweze kuwaokoa wale ambao wamepotea. Aseme mbingu zikakaa kimya, malaika wote wakanyamaza kimya. Unatafakari hayo yote. Sasa huyu simba wa kabila la Yuda ndiye alikuwa. Haleluya! Amina Baba. Ndiye alikuja kukamata kile kitabu ambacho Yohana alionyeshwa, akaona kile kitabu. Wote waliokaa mbinguni hakuna aliyechukua kile kitabu ambacho aliona kwa maono, akiambiwa, akaona wanakusanyika, wanasema ya kwamba ajitokeze mtu atakaye kifungua, kukichukua kile kitabu na kukifungua. Asema akaona wote, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuchukua kile kitabu ila mwana wa Mungu, ila simba wa kabila la Yuda, ila mwana kondoo ndiye alikuya kumuona. Alisimama akakichukua, ndiye alikuwa na uwezo wa kukifungua kile kitabu. Amina, amina, amina. Ndipo mbingu zote zikanyamaza kimya, akajitokeza mwanaume Yesu, akajitokeza simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Wengine wamenyamaza wote kimya, lakini yeye akajitolea, akasimama, akasema mimi nitakuwa. Haleluya!
Amina Baba. Akasema mimi nitakwenda kumkomboa huyu ambaye ameonewa na shetani, ambaye amefungwa kwa kamba za giza. Mimi ninajitoa, ninakubali, nitakwenda ulimwenguni ili kumtafuta aliyepotea. Haleluya! Ili kumkomboa huyu aliyeonewa na shetani. Mwana wa Mungu unayenisikia, acha mazoea ya kumzoea Mungu, acha mazoea ya kulizoea neno la Mungu. Mwana pekee wa Mungu ndiye alisimama akasema, nitakwenda mimi. Tumtii huyu mwanaume Yesu. Yo! Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni Bwana wa majeshi. Yesu Kristo, ninakutangaza wewe ni Mungu mia kwa mia. Asante Yesu, asante Yesu. Unatafakari upendo wa Yesu, unatafakari tena upya upendo wa Mungu, namna alivyoupenda ulimwengu. Hata mbingu zilinyamaza, lakini mwana wake wa pekee, haleluya, ndiye alisimama akasema, mimi nitakwenda, nitume mimi Bwana, nitakwenda kumkomboa huyu mwanadamu ambaye ameonewa na shetani. Hatukukuwa na jina katika mbingu takatifu. Wewe na mimi hatungalisubutu kwenda kuomba mbele za Mungu Baba. Hayo sasa unaposema na kulisoma neno, unasikia tena unaenda unabatizwa tena na Roho Mtakatifu upya kupitia hili neno ambalo umelizoea, linakufanya tena ulione kuwa ni jipya, utamu wake umeongezeka maradufu na maradufu na maradufu. Tena unasikia tena, kumbe nilikuwa sijalijua hili neno, ingawa nilisema kama vile jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kumbe ni jipya, ni tamu tena zaidi ya jinsi nilisoma juzi. Unatafakari mstari kwa mstari, hata kamtoa mwana wake wa pekee. Oh, unasikia tena kumupenda mwana wa Mungu wa pekee. Haleluya! Ili akuje kutufia sisi wenye dhambi. Unajiona wewe haustahili. Ili kweli aje kunifia mimi mwenye dhambi niliyekuwa nimepotea. Oh, unasikia tena ule mstari unakujenga. Unasikia tena ule mstari unakuwa upya maishani mwako. Unasema mimi ni nani ili huyu mwana wa pekee aziache mbingu ambazo hakukuwa na shida, hakukuwa na matatizo, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na matatizo yoyote, hakukuwa na hitaji lolote, akaamua kuacha hizi mbingu nzuri takatifu ambazo zimejaa dhahabu barabara zake, ambazo mbingu zina muto wa mbingu, aseme ni kama kioo, bahari kama kioo, akakubali kuziacha juu yangu mimi. Unaanza sasa kujiangalia, mimi ni nani ili huyu mwanaume Yesu aziache mbingu ambazo hazina uchafu wala ufisadi aje kunitafuta mimi niliyekuwa nimechafuka? Mimi ni nani? Unaanza kutafakari hayo yote, unaingia kwenye mstari mwingine ambao wa kufuata, ili kila amuaminie asipotee bali awe na ule uzima wa milele. Kweli mimi mwenyewe nilikuwa nimepotea, nikimwamini tu sitapotea tena, nitakuwa na uzima wa milele. Unatafakari hii yote ilifanyikwa na jambo gani? Na jambo gani? Ni jambo liitwalo upendo. Haleluya! Huu upendo na utafakari, una utafakari, unasikia kulia mwana wa Mungu, unasikia kutokuelewa upendo wa Mungu, unasikia kutokumwelewa huyu mwanaume Yesu, sujaa wa masujaa. Unasikia kutafakari, unanenepesha ule upendo ambao Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Mimi na wewe tuliopotea tusipotee tena, bali tuitwe wana wa Mungu na tufanyike kuwa na jina katika uzima wa milele. Haleluya!
Oh, unasikia kumbe hili neno la Mungu sijalijua bado, sijalijua bado, silijui bado. Mbona tena linaniyeyusha, linanizamisha tena kumtafuta Mungu, linanizamisha tena kuona upendo wa Mungu kuwa ni mkubwa zaidi ya jinsi niliutafakari jana. Haleluya! Hivyo ndivyo maneno ya Mungu yalivyo, wandugu wapendwa. Usilizowee neno la Mungu. Halizoweleki hili neno la Mungu. Ukilizowea neno la Mungu, mara moja umekwenda kumzowea Mungu ambaye hazoweleki. Bwana sifiwe sana. Hati sasa ukiwa katika mazoea ndio pale unakwenda kuanguka, na mwenye atakuja kukuhubiria wala kuambia neno la Mungu, kwa sababu umebloke mistari ya Biblia kichwani mwako kwa wingi, utamrudishia kwa lile lile neno la Mungu. Wakati Bwana Yesu yuko mlimani ili ajaribiwe, shetani hakukuja na dictionnaire, shetani hakukuja na brochure, lakini alikuja akitumia hili neno la Mungu kwa udanganyifu. Na wewe ukianguka kwa sababu umewahi kuvionja vipawa vya Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu, utabaki sasa kama vile na mistari ambayo unaenda unawatishia ndani watu. Wewe umeshaanguka zamani sana, lakini kwa sababu libloke lile neno kama poeme, kama recitation, yani lilibloke ndani yako, linakuwa sasa la kutishia watu wa kuona kama ungali unasema kumbe uliangukaga yako zamani, kumbe ulimzoeaga Mungu, Mungu akakuacha, ukabakia sasa na kile kinini kipankarte. Unajua pankarte inakuwaga inasimikwa kwenye barabara au sehemu fulani. Wewe mwenye kuja unasoma, oh, bana niambia kwamba ukitaka kwenda Lilongwe utapitia hii flash yenye inaonyesha kwamba haka kashema haka ka flash kanaonyesha utaenda Lilongwe, utapita hapa. Wewe unaenda, utaenda Mzuzu, utaenda ka flash kana kuonyesha utaenda hivi. Kama unataka kwenda Mzuzu unapita unafata, lakini ile pankarte inabakia pale pale. Wanakuambia okay, unakutana pankarte wanaisimika. Okay, ukitaka kwenda kwenye kanisa la Sange utapita hivi kwenye hii njia, kwenye barabara kubwa, kisha ukiona barabara ndogo ya watu wa miguu uende hivi kwa upande wa kulia, ukienda hivi direct utakutana kanisa la Sange. Unalifata ile pankarte na kuonyesha nenda hivi, utafika kwenye kanisa mama la Sange. Ukienda hivi utafika Mulongwe, ukienda hivi utafika Kiliba, ukienda hivi utaelekea Burundi, ukienda hivi utakuwa ulikuwa unataka kwenda Bukavu, lakini ukishika hii njia utakwenda, itakufikisha Uvira. Kumbe ukienda hivi utafika Bukavu, na ukitaka kwenda Uvira utapitia njia hii. Unasikia ile pankarte inakuelekeza, inakuongoza kwamba uende huku ndo utafika kwenye direction yako. Ukifika hivi, ukienda hivi utafika kwenye destination yako, utafika kwenye destination yako. Lakini ile pankarte, cha ajabu, ile pankarte inabakia hiyo pale pale. Na wewe mwenye kumzoea Mungu unaweza kuwa umebloke mistari yote ya Biblia, aidha kitabu chote unakibloke ndani yako. Hata ukiambiwa usome TikTok, mstari fulani unapatikana kwenye vesi gani, andiko fulani linapatikana kwenye mahali gani, pale pale unasoma vile kama kasuku, unalisema pa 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 mpaka watu wanashangaa, lakini hakimshangazi Mungu. Unabaki kama vile pankarte ya kuonyesha watu, mimi najua Biblia yote kichwani mwangu, ninajua mistari ya Biblia mlolongo kwenye kichwa changu na kwenye roho, lakini kumbe umeyazoea, hayana hata kazi kwako. Wewe ndio unaanza kuongoza Biblia kuliko Biblia kuongoza. Unaanza kutaka kumuonyesha Mungu, Mungu ninajua kila kitu, kila kitu kwenye Biblia nakijua. Lakini kama hauongozwi na Roho Mtakatifu ni zero.
Ni unasema kama kasuku. Kasuku anayesema vile kile kenye hajua anasema nini. Ndivyo naonekana na wewe kwa sababu ya kuzoea maneno ya Mungu. Unaonekana kama vile pancarte ambayo wanasimika inaonyesha watu, unasoma maneno ya Mungu, unasoma Biblia mpaka watu wanareve, huyu kabisa memeza neno la Mungu. Kumbe kwa sababu umemzoea Mungu akaondoka akakuacha. Kumbe ukaanguka kwa sababu ya kuzoea Mungu. Ukabakia kama pankarte ya kuonyesha tu watu kwamba unajua quelque chose, na kumbe ulishajiangukia yako. Lakini unasimama pale tu kwa sababu uliyabloke ndani yako. Unabakia huko unaongoza watu kwenda mbingu ni kufanya hivi, kuacha dhambi ni kufanya hivi. Wewe mwenyewe unaanguka kwa zile dhambi. Unaenda unazungumza kama kasuku. Neno la Bwana linasema usiwe mshindikizaji na wewe mwenyewe unakuwa mshindikizaji. Usishirikiane na watu wabaya na wewe mwenyewe unashirikiana na watu waovu. Usiwe na miungu mingine ila Mungu, na wewe mwenyewe unashiriki miungu ambayo unaijua na unayo ndani yako. Neno la Mungu linasema na amri zote unazijua, uliziplokaka kichwani mwako. Unasema neno la Mungu, amri za Mungu zinasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Lakini una miungu mingine ambayo iliyo zaidi ya Mungu wako, Mungu aliyetuumba. Wewe, neno la Mungu linasema, Biblia takatifu inasema amri ya Mungu inasema usiibe. Wewe mwenyewe ni mwizi wa chakumi. Wewe mwenyewe ni mwizi, unaibia watu. Amri za Mungu zinasema usizini, wewe mwenyewe ni mzinzi. Lakini kwa sababu umebloke maneno ya Mungu na kuyazoea, umekuwa kama vile Biblia imetuambia akianguka mtu yule ambaye alionja neno la Mungu na kulizoea, sasa anabakia na recitation kukinywa. Anabakia kabisa, yani anaanguka, hakuna mwenye anaweza kumubadili, hakuna mwenye anaweza kumfanya atubu, juu ni mjua yote. Hakuna mwenye anaweza kumfanya upya tena, eti haiwezekani. Ndivyo Biblia inasema, haiwezekani tena mtu yule kufanywa tena upya, kwa sababu amelizoea neno la Mungu, kwa sababu alionja neno zuri la Mungu akalijua, akavionja na vipawa vya Roho Mtakatifu, akaona kwamba hakuna jipya tena kwake. Kumbe akasahau kwamba Mungu anafanya mambo mapya kila itwayo leo. Kwa sababu gani ninasema nafanya mapya kila leo? Wakati wenzetu wana wa Israeli wanaenda, wanaambiwa na Musa kupitia Mungu, Mungu anampitia Musa, wabebe watoto wangu niwafikishe kwenye nchi ya Kanaani. Wao wanasema hivi, Mungu anamwambia Musa, pita kwa njia hii ndipo watafika Kanaani. Wao wanasema Musa, kama umechanganikiwa, sisi hatujachanganikiwa. Musa, sisi tunajua njia ya kwenda Kanaani ni hii. Unaona mazoea. Kumbe Mungu hakutaka kuzowelewa, hakutaka ile njia ambayo wanazoea ndiyo awapitishe ndani. Wataona kama wamekontribue kumsaidia Mungu namna ya kumuelewesha mahali wanakwenda, wamtafutie njia iliyo karibu. Mungu akageuza destination, akasema mnapita kwa njia hii kwa kwenda Kanaani. Watu wanaanza kumlalamikia Musa, mbona hii njia hatuijui, ni ya mbali, angalia njia ya kwenda Kanaani ni hii. Sasa kwa sababu gani ukijiswali? Kwa sababu gani wakati walikaa pale Egypte kwa muda huo wote kwenye mateso wakajua kwamba njia ya kwenda Kanaani ya karibu ni hii? Kwa sababu gani hawakujiongoza waende? Mimi na wewe hatujui, lakini hilo ni swali tunapaswa kujiswali. Buyuwai wa mwanadamu huo. Sasa banaanza kumwambia Musa, hapa njoo njia yenye tunajua ya kwenda huko ambako umesema Mungu amekuongoza tutaenda, hii ndio njia ya karibu tunajua. Sasa Mungu hapendi kuenda na ujuaji wa mwanadamu. Mungu ni Mungu ambaye hazoweleki na hataki mazoea. Anamwambia Musa tunapita kwa njia hii. Watu wanasema tunajua njia ya kwenda huko ni hii ya karibu. Mungu anasema hapa ndipo tunakwenda. Sasa uone sasa kujua kwa mwanadamu. Wanaenda hapo walishapitisha kamarumbano fulani. Mungu anaweza kukutokea na kuambia Hili neno ninalifanya upya kila wakati. Ndio maana litakuliza leo na jana halikukuliza. Jana lilikuliza, leo halitakuliza labda. Ili kwamba usilizoee. Lilikutubisha jana ukatubu na hata dhambi ambazo za wazazi wako. Leo nalisoma nasikia uko poze. Kesho kutwa ukilisoma unasikia tena linakujaza nguvu, unajisikia uruke uende kufanya kazi ya Mungu. Lile neno tu linakufanya utubu, linakufanya ulie, linakufanya ujisikie nguvu, linakufanya ujisikie kubashiri, kuhubiri na kutangaza neno la Mungu, linakufanya ingine kipindi linakufanya ujisikie kuwa mpole kupita kiasi, yani mpole wa kweli. Linakufanya tena ingine siku ijayo, linakufanya tena ujisikie kuchangamuka, unasikia unalisoma, unachangamuka, unasikia furaha kubwa. Ingine wakati unalisoma lile lile neno, unajisikia limekuponda, unabakia kama milembe. Ingine siku ijayo ukilisoma lile lile, unajisikia ni kama vile unataka kurampe. Ukilisoma siku ingine unajisikia ni kama vile uko kabisa karibu na Yesu. Uko karibu na Yesu. Mara nyingine unalisoma unajisikia niende kuwa, unajisikia linakuletea wito wa kuhubiri neno la Mungu, wa kuambia watu walio dhambini waache dhambi, watubu, wamfuate Mwokozi. Unasikia linakuja lile lile tu, linakuja yani kwa viwango mbalimbali ambavyo wewe mwanadamu haupashi kuzoea. Ndio maana hatupashi kulizoea neno la Mungu. Ukijiswali kwa sababu gani wakati Yesu anaenda mlimani ili ajaribiwe, akiwa ameomba siku 40, siku 40 hali wala hanywi, lakini mwovu alikuja kwa kumjaribu. Hakutumia bronshire, hakutumia diksionere, lakini akatumia Biblia kwa ujanja na kwa uongo. Yanaandikwa hayo maandiko katika Biblia takatifu ambayo shetani alimtamkia Bwana Yesu. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, ubadili hilo jiwe liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Haleluya. Shetani wapendwa, hakuachia hapo. Akamjaribu tena mwana wa Mungu, akamwambia, imeandikwa, ukijitupa hapo chini, huko chini, ukijitupa huko chini, Mungu atakuagizia malaika zake wakushike ili usije ukajikwaa mguu wako. Yesu akamujibu. Unasikia? Yesu akamujibu, imeandikwa. Naye Yesu anamujibu imeandikwa, na shetani amemwambia imeandikwa. Wanajibizana, wanaulizana kwa maandiko. Ndio maana usijidanganye mpendo. Yesu akamujibu, imeandikwa, usimujaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa nini Yesu hakumwambia imeandikwa usimujaribu mwana wa Mungu? Huku shetani alianza na kumwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, badili mkate huo, badili hile jiwe liwe mkate. Yesu akamujibu kwa sababu alijua huyu shetani ingawa amekuja kunijaribu, anajua mimi ni nani. Lakini anafanya sambula shetani anamujiulizisha kama wewe ni mwana wa Mungu.
Na najua ni mwana wa Mungu, ana pretend. Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hilo jiwe liwe mkate. Yesu hajamjibu kwa kujitafsiria mimi ni nani. Yesu hajajitapa na kumuonyesha kwamba najua vyote. Huyo ni Yesu na ni Mungu. Ni zaidi yako wewe ambaye uko unasema kwamba unajua Biblia yote. Hajajitapa mbele ya shetani kwamba mimi haunijui, mimi ni Mungu. Haunijui, toka mbele. Anamwambia andiko kwa andiko. Anamwambia andiko la Yesu lilikuwa sahihi, andiko la shetani lilikuwa ni la udanganyifu, ni la kupretendi. Limejaa kabisa unajisi wa shetani, limejaa uongo. Maana shetani ni mwongo, anajifanya kuwa malaika wa nuru na kumbe yeye ni malaika wa giza. Yesu akamujibu akamwambia, imeandikwa, usimujaribu Bwana Mungu wako. Huku shetani amemuuliza, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru hilo jiwe liwe mkate. Yesu anamujibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Unasikia, anamkwepa kumuonyesha kama yeye ni mwana wa Mungu. Sasa wewe ukiulizwa tu kidogo, haujui mimi ni pasta, haujui mimi ni mlokole, haujui, usinichezee, unajua mimi. Lakini uangalie unyenyekevu wa Bwana Yesu. Yaani wengine wanajitapa, haujui mimi ni nabii, nabii wa internationale. Unaona eh? Lakini ambaye alituambia tumfuate katika nyayo zake, yeye hakukuwa na majitapo ya hivyo, wala hakukuwa na maneno ya kujionyesha onyesha. Alikuwa mkimya, alikuwa mwenye kujibu na busara za kimaajabu. Alikuwa mnyenyekevu. Ndio maana na sisi tuwe wanyenyekevu. Akamujibu, imeandikwa. Shetani alishaanza, kama wewe ni mwana wa Mungu. Yeye Yesu anamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Njoo lenyewe litatufanya tuishi. Ndiyo maana hili neno linatufanya kuwa na maisha. Ndiyo maana neno la Mungu ndilo linatufanya tuishi. Amina. Shetani anamjaribu kwa mara ya pili. Oh, umeenda kwenye maandiko. Ujanja sasa wa shetani. Eti naye anamjibia sasa, anamwambia Yesu katika maandiko, imeandikwa, ukijitupa chini Bwana atakuagizia malaika zake ili wakuchukue, ili wakushike, usijikwae kwenye mguu wako. Aha, Bwana Yesu naye akashanje njia ambayo shetani alishajua, alishataka kuzoea, akashanje direksio, akamwambia usimujaribu Bwana Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio kwamba alimwambia usimujaribu mwana wa Mungu. Akajidhihirisha Bwana Yesu mbele ya shetani ya kwamba yeye Yesu ni Mungu 100%. Akamwambia usimujaribu Bwana Mungu wako, shetani. Haleluya. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Aseme ni Bwana Mungu wa shetani. Usimujaribu Bwana Mungu wako. Anamwambia shetani, mimi ni Bwana Mungu wako, usinijaribu. Shetani akahepa, akakwepa, akakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani aliposikia hayo Alishika njia akakimbia, akakwepa, akakimbia, akatimua mbio. Sasa shetani ambaye hakuogopa kumjaribu Bwana Yesu kupitia hili andiko, wewe mwana wa mtu, unaona shetani atakuogopa usipoongozwa na Roho Mtakatifu? Unaona shetani hata kuvaa na kukuzoea usipokuwa na Roho Mtakatifu? Unaona shetani kabisa atakuogopa wewe na kusoma kwako Biblia kama restasio. Unaona shetani atakuogopa wewe kwa kusoma Biblia kama vile histoire, palikuwaka bilikuwaka. Unaona shetani atakuogopa wewe ambaye hakuthubutu kumwogopa Bwana Yesu, ambaye alimwambia usimujaribu Bwana Mungu wako. Jibu ni kwamba shetani haogopi cheo chako, shetani haogopi dini yako, shetani haogopi umri wako, shetani haogopi kimo chako, shetani haogopi miaka uliyokaa kanisani, ila anakuogopa ikiwa unaye Roho Mtakatifu wa Mungu, ikiwa unamtii Roho wa Mungu, ikiwa haumuhuzunishi Roho wa Mungu, shetani atakukimbia. Ikiwa unamwamini Mungu bila mazoea, shetani atakukimbia. Ikiwa unamhofu Mungu kwa roho na kweli, shetani atakukimbia. Ikiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, shetani atakukimbia. Maana wewe si mtu kawaida, maana wewe si mtu wa kuzoeleka. Utaona hata wengine wanakuogopa, wanasema fulani ni mkali. Usiwe wa kuzoeleka zoeleka kama vile bui. Watu wasikuzoee zoee wewe mwana wa Mungu, uko tofauti na wenye wanamupatia shetani mlango. Acha watu wakuone wewe ni mkali, kwa sababu wakikugusia Yesu wako ukakuwa mwepesi mwepesi kama uji, wewe hange sana, hange sana. Lakini watu wakikusema huyu ni mkali mkali, huyu ni mkali mkali, huyu tunamuogopa, wanajua ukali gani wanasema. Hivyo ndivyo unapaswa wewe mwana wa Mungu, watu wasikuzoee, wasikuzoee kama vile wanavyozoea karatasi. Wewe mwana wa Mungu uliye na Mungu mtakatifu ndani yako, mtu asikuzoee akuja na kila neno, neno ambalo halifai kwa matumizi, eti akuja aliporomosha poromosha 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 maneno machafu ambayo hayafai kwa matumizi, ayaporomoshe poromoshe mbele yako bila kuhofu. Hapo kabisa ukiona watu wanakuzoeaga hivyo, useme hapa kuna kitu ambacho ninataka nimwambie Mungu anipatie, kuna kitu ambacho ninakosa. Lakini acha mtu aogope, akuogope kwa sababu ya ule Roho wa Mungu aliye ndani yako ambaye hataki mazoea. Mtu asijimwange mwange kwako kiushenzi ushenzi. Mtu asiporomoke poromoke kila maneno yenyewe anajisikia kuporomoka ya ujinga mbele zako wewe uliye mwana wa Mungu. Mtu ajisikia kukuogopa, ka fulani nitamuweza, ka fulani nitasema, nitaanzaanza ya kusema haya maneno mbele ya fulani. Uko vizuri hapo kabisa. Watu wakikuogopa waseme haya maneno nitayaanzaanza aje? Nitaanza namna gani kuyaongea mbele ya fulani? Uko vizuri, jua uko vizuri. Unaogopwa kwa sababu ya kile kitu cha Mungu kitishacho kilicho ndani yako, kinakukingia watu kutokuporomoka upuuzi mbele yako, kinakuheshimisha, kinakufanya watu wakuogope, wakuheshimu. Sio kwamba wewe ni mlozi wanakuogopa kwa ajili ya ulozi. Wanakuogopa ni kwa sababu kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako ni kitu cha heshima, ni kitu kinawatisha. Ndio maana utasikia Wanasema huyu ni tofauti na wanawake wengine, huyu ni tofauti na wababa wengine, huyu ni tofauti na wabinti wengine, huyu ni tofauti na wakaka wengine. Aha, kwa sababu uko na kitu kitakatifu ndani yako ambacho kinawahofisha wakuogope, wakuogope ingawa wewe ni kijana, lakini sio kila mkaka atakuja ajimwange mwange kwako, aongee upuuzi mbele yako. Sio kila mtu atakuja aongee namna atakavyo. Kwa sababu uko na kile kitu kinawafanya wakuogope, wakutii, wakuogope, wajisikie kukuogopa, wasikuja kujimwanga kwako kama vile wanavyotoka chooni ndivyo wajimwange kwako. Panapaswa kuwa mipaka yetu sisi wana wa Mungu na walio wagiza. Acha wagiza waendane wao kwa wao, acha waambiane maneno ya ujinga na upuuzi, lakini wewe mwana wa Mungu wakuogope. Nikileta haya maneno ya usuto kwa huyu, hata yapokea, atanikemea, atanipush. Hivyo ukiwa hivyo, watu wakikusema hivyo waseme huyu ni mkali, naye anataka kujikamata kivyake vyake, hakuwagi sawa wengine. Yani ukimwambia tu kidogo anaripuka, anaanza kukuambia, anaanza kutaka kukuhubiri na haumko kwa wakati wa mahubiri. Huyu naye anaanzaje kamata saa yeye ndio Mkristo kuzidi wengine. Huyu naye yani hauwezi kumwambia kile lenyewe unajisikia kuroya. Ukisikia watu wanakusema hivyo eti wanakuogopa kwa namna hiyo, mwana wa Mungu, wala usijisumbue uanze kusema Mungu wangu, kwa nini mimi wananiogopa hivi? Kwa nini mimi sasa mbona niko najinyenyekeza, lakini mbona wananikamata kama vile niko mkali, wananiona. Usijisumbue. Yani uende ushukuru, mwambie Mungu, asante Yesu kwa kunipatia imaje hiyo, niko sawa. Na kuambia hapo uko sawa, wala usijikoroge. Uanze sasa kwenda kujinyenyekeza kwao, eti basi tuongee, basi hakuna shida. Uko sawa, bakia hivyo hivyo. Ni sherti wana wa giza wakuogope wewe mwana wa Mungu, kwa sababu nuru iliyo ndani yako inawatisha giza lao lisikukaribie. Sasa ikiwa shetani hakuogopa kumjaribu mwana wa Mungu ambaye ni Mungu, je, atakuogopa wewe mwana wa mtu kwa sababu umezingatia mistari yote kwenye yenye ya Biblia kichwani mwako? Hata kuogopa, hata kuogopa, kwa sababu unalisema hilo neno kama kasuku, lakini akija kupekua ndani yako anakutana huko vide, anakupuuzia sana na kusabote sana. Ungali unasema imeandikwa au imeandikwa, anasikia kama vile uko nafanya bla bla. Ni mablabla uko nafanya, ni mabetize, ni mablage uko nafanya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikwenda, Bwana Yesu akawapatia nguvu, wakaenda kuwaombea wagonjwa wakapona, wenye pepo wakapona, yani wakawa wazima, wakakuja wanafurahi, wanarukaruka mbele ya Bwana. Wakamwambia Yesu, unajua sasa mwalimu, hey, kule sasa tumeenda tumefanya miujiza, watu walipona, wagonjwa walipona, yani ilikuwa ni ajabu. Wakazani kwamba Yesu atashangaa na kuogopa na kushtuka na kusema wow. Waliwazia Yesu atasema wow, umefanya maajabu kweli. Felicitation. Sasa tofauti na gisi waliwaza yalikuwa tofauti na gisi Yesu aliwajibia. Yesu akawajibu akiwaambia, furahini ikiwa majina zenu zimeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Majibu ya Yesu yalikuwa tofauti na mawazo ya mwanadamu. Ndio maana usimzoee Mungu. Unaweza kusema hivi, Mungu anasema hivi atanizoea, ataniona kama amenisaidia na mimi sisaidiki. Anakuambia utafanya hivi. Leo anaponya kwa kutema mate kwenye tope, analikoroga, anapaka kwenye kipofu, kwenye macho ya kipofu, na kipofu anafunguliwa. Unasikia eh? Kisha kipofu unaona nini? Kipofu anasema ninaona watu kama miti. Ukijiswali sasa, nani mwenyewe alimwambia kipofu mwenyewe alikuwa hajawahi kuona tangu kuzaliwa? Nani mwenyewe alimwambia kama watu kuko utofauti wa watu na miti?
Mimi na wewe sijui. Hilo ni swali utajiswali ili umuogope Mungu na kumtii na kumheshimu na kutokumzoea. Sasa ukijiswali, kipofu kajuajua namna gani kwamba miti iko hivi na mtu iko hivi? Naona watu kama miti. Yesu akasema wewe, mambo hayajakuwa sawa. Wende kwenye kisima ukaweze kujiosha kwenye macho yako. Akajiosha na akapata kuona vizuri. Unaona eh? Watu wanamjia Yesu wanamwambia, sasa huyu kipofu ikiwa kama ni sababu gani alizaliwa yuko kipofu? Ni kwa sababu ya baba yake na mama yake walitenda dhambi? Unasikia eh? Yesu anajibu, anawaambia hapana, wazazi, sio kwamba wazazi wake wametenda dhambi, ila yalifanyika hivi ili kwamba Mungu ajitukuze, Mungu ajidhihirishe. Unaona eh? Bwana tusaidie sana tusimzoee. Wadada zake wa Lazaro wanatumia Yesu ujumbe, rafiki yako anagonjwa, rafiki yako anagonjwa sana, ukuya umsaidie, umuombee. Oh, labda atakuwa mzima. Tunajua kama ukikuja tu atakuwa mzima, atapona. Yesu anawaambia, anawajibu, ugonjwa huo ambao umemshika Lazaro sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu zihirike na kutukuka. Sasa Yesu alishasema kama ugonjwa ule hautamuua bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu utaonekana namna gani? Lakini yeye Yesu kwa sababu ni Mungu alishasema ni kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Mungu, watu wamuogope Mungu na kumheshimu. Atajitukuza kwa ajili ya Lazaro. Ndio maana nawajibia kwamba ugonjwa huo hauko wa mauti, hautamuua. Lakini nafika wakati Lazaro anakufa sasa. Unaona eh? Usimzoee Mungu mpendwa. Inafika wakati Lazaro anafariki. Wanasema sasa alisema kwamba ugonjwa huu hautampeleka nafasi, hautamuua. Sasa alisha kufa sasa na ule ugonjwa. Sasa yawezekana walingoja ngoja kama atafufuka wapi? Huyu mtu atakuja kutuozea yuko hapa. Wanamzika na kumzika. Siku ya kwanza, siku ya pili. Yawezekana walijiswali sasa Yesu amebadilika au vipi? Ugonjwa hautamuua bali ni kwa ajili ya kuleta utukufu wa Mungu. Sasa ugonjwa ambao walisema hautamuua umeshamuua sasa. Na hivi tumeshamzika. Sasa utukufu wa Mungu utadhihirika namna gani? Ukubwa wa Mungu utaonekana namna gani? Tulishamzika na maliza 2 jours, 3 jours. Yesu mwenyewe hajaja. Wanakuwa kwenye matanga. Quatrième jour Yesu anakuja. Yo. Marta na Mariamu wanamwambia hivi. Wakati Yesu anafika wanamwambia hivi, Bwana, ungelikuwa hapa kaka yetu Lazaro asingelifariki. Yesu anawaambia, anawajibia tofauti tofauti na gisi wao wanasema. Yesu anawajibu anasema, je, hamujui kwamba mimi ndiye ufufuo? Yesu atusaidie tusimzoee. Mimi ndiye huo ufufuo. Ufufuo wa mwisho ni mimi. Mwanzo na mwisho ni Bwana, ambaye anakuwa na solution ya kila jambo, ambaye mkononi mwake muko kila jibu la kila swali ambalo linakusumbua wewe na mimi. Mungu analo jibu mkononi mwake. Sasa wakina Marta wanamjibia Bwana Yesu kwa kutokumpinga, wanasema kweli tunajua wewe ndio huo ufufuo, na kweli tunaamini na kujua kwamba utakuja kumfufua kaka yetu kwa hiyo siku ya mwisho. Yesu anawaambia, nionesheni mahali wamemzika.
Wao wanamjibu amemaliza siku 4 kaburini, naye ananuka. Yesu anaenda zaidi ya hayo maneno ya kunuka, anasema toweni jiwe. Wanafungua. Yesu anasema nionyeshe mahali mumemzika. Wanamwambia alishafanya siku 4, naye sasa hivi anaanza kunuka. Wako kwenye matanga. Yaani watu walishamjalia sana pale. Watu wanajaa pale, wanaanza kuangalia, ona sasa mwenye aliwaambia kama atakuya kubafanyia kaka yenu apone, ona sasa nakuya alisha kufa, tuone sasa venye atafanya. Mungu hazoeleki mpendwa, neno la Mungu tungali kwa lile lile neno. Usifanye mazoea kwa neno la Mungu, usije ukamzoea Mungu asiyezoeleka. Alafu neno la Mungu linasema huo mstari ni mstari ambao unaonekana kwenye Biblia, ndio mstari mfupi sana kwenye Biblia. Aseme Yesu akalia. Yesu akalia, akaomba Mungu. Tusiende kwa mbali, yaliyofanyika hapo tunayajua, maana tumeyasomewa mida mingi sana. Wakati alimuita Lazaro, njoo, Lazaro toka nje. Lazaro akatoka. Wao wametarajia kwamba amesema kwamba atamfufua, yeye ndio ufufuo, na kweli tunaamini. Lakini sasa yamaanisha, ndo tunavyosema sasa maneno ya Mungu, yaani hivi na hivi na hivi ndio yanamaanisha. Wao wakajaza kwamba anamaanisha atamfufua kwa ufufuo wa mwisho, wa siku za mwisho. Kumbe Yesu yeye anaona atamfufua papo hapo. Unaona eh? Usomavyo neno la Mungu na kutafsiria kwa dhamiri zako, kwa nia yako, kwa santima zako, kwa mawazo yako, ni tofauti na jinsi Roho Mtakatifu atakupambanulia. Ni tofauti na jinsi Roho Mtakatifu atakutafsiria. Maana ni yeye mwalimu aliyeachwa kwa kanisa. Hakuna mwalimu mwingine tulipewa, hatukupewa kwamba wenyewe wa bishopu, kwamba wenyewe wa revera, wa pastere gani, kwamba wenyewe walisomea teolojia ndio watakuwa kutupambanulia mzuri mistari ya Biblia ili kwamba tuweze kuielewa mzuri. Bwana Yesu alipopaa kwenda mbinguni alisema hivi, sitawaacha kama yatima, lakini nisipotoka hapa huyu msaidizi hawezi kukuja. Kumbe inanipasa mimi nitoke, niondoke, niende huko mbinguni ili nimwachie nafasi naye aje awaongoze. Ndio akasema, Bwana akasema, sitawaacha kama yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa kiongozi na mwalimu wenu, atakayewaongoza ninyi. Unaona eh? Sio kama ni mimi nakwenda sasa na waachia marevera. Kwanza hilo jina sipendagi kulisema hilo jina, kwa sababu kuna mahali nimesoma katika kitabu, kuna wakati nitakuja kuligusia eko wana wa Mungu. Tusiwe tunajitakia majina ambayo yanatufanya kuonekana wachafu mbele za Mungu. Kuna mstari ambao nilisoma wapendwa, nikija kukumbuka nitakuja kupasema. Panasema hivi kwamba jina la Mungu mtakatifu, jina la Mungu mtakatifu ndiye Reverend, likatafsiria mzuri sana namu na Mungu jina lake tena ni Reverend. Lakini uangalie ujanja wa shetani, analeta yale majina yaingizwe wapi? Kwenye watu. Watu waanze kujiita jina la Mungu. Ndio maana utakutana watu wanajiingiza kwenye mavyeo mbalimbali na majina mbalimbali, hawataki tena wawaite majina zao za kawaida wala jina za kuzaliwa, hawataki. Yani wanaanza kujisikia kama vile kumbe pepo ya kiburi imewaingilia, ya shetani ya kutawala, inawatawala. Waanze kujiona kama wao nao wamekuwa wa Mungu. Acha kuvamia vamia kila majina, ndugu mpendwa. Acha kuvamia vamia kila majina ya mavyeo, wana wa Mungu. Shetani ni mjanja, Hakuogopa kumjaribu Bwana Yesu, ataogopa kukujaribu wewe mwana wa Mungu ambayo unatetemeshwa na malaria. Bwana Yesu hakuwahi kugonjwa. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba Yesu aliwahi kugonjwa. Lakini wewe mwana wa mtu unagonjwa, unatetemeka kitandani. Shetani ataogopa kukujaribu, ambaye alimjaribu mwana wa Mungu. Basi hili neno nitaliweka hapa la kuonyesha namna linapatikana kwenye hiki kitabu cha King James. King James tutakuja kuleta sasa huu mstari, tutaandika hii vesi, hii mstari tutaiandika hapa, mtayasoma kwa makini, lakini Kiingereza ndicho kinatafsiria mzuri kwamba jina la Mungu mtakatifu nalo tena lingine jina, yeye ni Jehova, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Revera, yeye ni, yani linasema kabisa hapo kwa huo mstari kwa Biblia ya Kiingereza ndiyo inasema kwamba Mungu jina lake tena ni Revera. Sasa ukijipachika hilo jina kuitwa Revera, hautajua mikumbo gani ambayo itakukumba ya zile kiburi ambazo zilimpanda shetani akataka kuwa naye juu ya Mungu, akaanza kutaka kuitwa mkuu juu ya Mungu, Mungu akamshusha chini. Usiwazie shetani hana mastrategia, iko na mastrategia mbalimbali za kuwajaribu wana wa Mungu msipokuwa macho. Achana na hilo jina, mimi sipendagi hata kuliita. Sipendagi hata kulitamka. Yaani kupitia hiyo wakati nilikuja kupasoma hapo nikasema Mungu nisamehe. Na sitaweza tena kuita mtu kwa hilo jina la Revera. Kwa sababu Revera ikiwa ni jina lako Mungu mtakatifu, juu ya nini niende tena kuliita mwanadamu? Bwana tusamehe sana. Tuachane sasa na hayo, tutaliandika. Mtaona hiyo verse kwa kitabu cha Kiingereza kwa King James. Alafu Yesu akamuita Lazaro. Lazaro akafufuka. Akawaambia wale watu, mfungueni sanda yake, yani lile leso ambalo walikuwa wamemfungia ndani. Wakamfungua lile leso, wakamfungua ile sanda, Lazaro akawa mzima. Usije ukafanya mazoea ya kumzoea Mungu ambaye hazoeleki. Mungu anatisha kuliko kama nini. Ukisikia mwenyewe anatisha kama nini, muogope bila kutaka uchambuzi fulani fulani wa akili zako. Yesu anaenda, anafika nafasi, anamkuta mwanamke. Mwanamke anamjia, anamwambia binti yangu anaumwa, Bwana naomba umponye. Yesu anamjibu tofauti na swali la mama yule. Anamwambia hakuna mtu anayeweza kupatia chakula cha wana akakigawia mbwa. Yesu anajibu tofauti na mawazo yako na mawazo yangu. Yesu anamwambia yule mtu, hakuna wezaye kupatia chakula chake mbwa. Sikia imani ya mwanamke yule, sikia imani ya huyu mtu. Anamwambia hivi, ndiyo najua kwamba hakuna mtu anayeweza kupatia chakula cha wana akakipatia mbwa, akakirushia mbwa, najua. Ila na mimi Bwana najua hata kama wale mbwa hawawezi kupewa chakula cha watoto, lakini wale mbwa nao huwa wanasubiria na kutamani kuokota makombo yanayodondoka na kutoka kwenye meza ya Bwana wake. Haleluya, haleluya. Mbwa nao wanakusudia, wanatarajia kupokea chakula ambacho ni makombo yaangukayo kwenye meza ya Bwana wake. Yesu akamuangalia. Yesu akaangalia imani. Huyu mtu ana imani, huyu mtu ananitii, huyu mtu ananiheshimu. Haleluya.
Yesu akamjibu, nenda na mwana wako anakuwa mzima. Yesu alimuangalia, kwa kumwangalia kwake aliona imani ya kiwango cha juu ndani ya mtu yule. Akakutana ndani ya yule mtu hamuna mazoea mazoea, lakini ndani yake mna kujishusha na kujinyenyekeza na kutambua kwamba huyu hazoelewi, huyu hazoeleki, si wa kuzoea. Kumbe nijitulize na kujinyenyekeza kwake, ndipo nitapata ambacho ninakusudia kukipata kwake. Lakini nikienda na ujuaji hakuna kitu nitapata. Lakini akajifanya kama asiyejua kitu, lakini ndani yake mlikuwa imani na heshima ya kumwogopa Mungu, siyo ya kumzoea Mungu. Ndio maana Bwana akamwambia, akaona ile imani ndani yake, akamwambia, nenda mwana wako, nenda na mwanako awe mzima kwa kupitia imani yako. Haleluya. Acha basi Bwana tuambie na sisi, anapoona hatumzoei atuambie, wanangu, nasikia kuwafurahia, namna mnaniogopa, namna mnaniheshimu, namna mnaniheshimisha mbele ya mataifa. Na liwe lile ambalo mnalitaka kwangu na lifanyike kwenu. Haleluya. Watu wa Mungu, tumtafute Mungu. Watu wa Mungu, tusimzoee Mungu. Ni mambo mengi ambayo tunaweza kusema hapa tusiyamalize, ambayo yanamfanya mtu kumzoea Mungu, ambayo watu wako wanaendea ndani. Kuna wakati niliweza kusikia ushuhuda fulani, huyo mtu alikuwa ni hawa manabii ambao wanaojidai ni manabii. Akajidai akasema, eko naambia umati wa watu, can I prophesy? Anawaambia watu, mnataka niwatabirie? Watu wanasema yes, watu wanasema ndiyo. Achana na upuuzi kama na huo mwana wa Mungu. Huyo kimsikia mia kwa mia, wewe mwana wa Mungu na yeye uongozwa na Roho Mtakatifu, upito na weka point d'interrogation kwa huyo mtu ambaye anajidai namna hiyo. Pito na mkimbia mtu kama na huyo, usingoje aseme mpaka Mungu tena kuja kuambie aseme hapana, huyo alishachanganyikiwa, hiyo tu ya kusema ninaweza kuwatabiria. Mara moja upito naona huyu ni mjumbe wa shetani. Je, unaweza kutabiri? Unajua mahali matabiri yanatoka? Wewe unamaanisha kwamba ni wewe unapanga vyenye utatabiri. Huyu ameshaanguka mara moja. Achana naye, usimfuate tena. Usimfuate mtu kama na huyo tena, kwa sababu wamekwisha kukionja kipaji na lile neno nzuri la Mungu wakaanguka. Wanabakia na mablabla, wanabakia na maneno maneno ya kutishia watu, ya kuwaonyesha watu kwamba wangali na roho wa Mungu. Kumbe roho wa Mungu aliondoka zamani. Wanakuwa vifuafuha, wanakuwa peperege, wanakuwa kabisa tupu, wanakuwa watupu. Lakini kwa sababu walijua mistari ya Biblia, wanabakia tu wako wanasema Matendo ya Mitume mstari wa fulani unasema hivi, Marko anasema hivi, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Yeye mwenyewe kutubu hatubu. Yeye ni kama pankarte tu ya kuonyesha watu mwende hivi mwende huku, lakini yeye hatoki hapo. Mungu atusaidie tusiwe kama mapankarte, wana wa Mungu. Usizoweye watu kama na hao, usiwafuate watu kama na hao. Lakini acha tuangalie watu gani ambao tunapaswa kuwafuata. Ni hawa ambao Biblia inazungumuza ikisema ya kwamba ni hawa ambao wanapatikana katika kitabu hiki hiki cha Waebrania sura 6 mstari wa 11 hadi 12.
Neno la Mungu linasema hivi: nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao waziridhio ahadi kwa imani na uvumilivu. Amen. Hili neno ndilo linatuonyesha watu wa kufuata. Kwanza, wale ambao wenyewe wanadhihirisha bidii ya kumtafuta Mungu, wenyewe wanadhihirisha bidii ya kumtii Mungu, wenyewe wanadhihirisha utauwa na utakatifu wa Mungu, wenyewe wanaenda kwa bidii ile ile kwa utimilifu na kwa matumaini hata mwisho. Wale wenyewe watakutegemeza hata mwisho, sio wakuambia unaamini Afrika, hapa Ulaya Mungu amechange, ameshanje. Sio wale wa kukuambia kwamba tumetoka kwenye village hapa kwenye vile au mjini, tuna wakikwala wakuambia seme oh, hapa sasa ndugu usijikamate sawa vile ulijikamata kwenye village. Ingawa Biblia haibadiliki, wanaanza kukuambia na wewe ungebadilika sasa. Uanze sasa na wewe kuvaa makucha marefu kama mizuka. Zamani tulijua wenyewe wanavaa makucha marefu, tulikuwa ukiona tu mtu wa vimakucha virefu unajua hii ni pepo, unaanza kuikemea. Leo sasa wanawake wengi na wadada wengi wanasubutu kuvaa kucha ndefu zilizo kama za mashetani, na wanajisikia kwamba wanapendeza, na wanapanga vidole kabisa, wanajisikia kama vile wanapendeza, kumbe wanaonekana kama vile mizuka, mizimu, ni kucha za mademo. Maana kuna kipindi Mungu aliwahi kutuonyesha kwamba hawa watu wakivaa hivyo vitu ni mipanga, wanamwaga damu duniani. Hata wanavipeleka hivyo vikucha virefu kanisani, wanawabariki kwenye mandoa na wanavaa kucha hizo za kimashetani. Wachungaji nao, poleni sana wachungaji wetu ambao mko mnawaongoza watu ambao wana masikio ya kusikia na haisikii, masikio magumu mazito. Unakutana mtu anatoka kwenye kijiji akihamia kwenye mjini, anageuza, anataka kugeuza Biblia na lakini Biblia haigeuki, anaanza kuvaa, anabandika makope kwenye macho. Mungu wangu atusaidie sana, Mungu atuhurumie wapendwa. Mtu anathubutu kuweka original ya Mungu anaizuia, anaweka yako kope, hizi kope za kubandika. Niliwahi kuona umoja kinaanza kulembelela, kinataka kubanduka, kinataka kutoka. Ninaona sasa anaanza kukapua kapua bio bio, unafikiri anataka kuzimia, unafikiri anataka kukata roho, na kumbe mtu mwenyewe ni mzima. Acha wafu wazike wafu wao, acha wakubadilika wabadilike. Wewe mwana wa Mungu usibadilike. Acha wakubadilisha maandiko wayabadilishe. Wewe mwana wa Mungu shikilia lile lile neno uliolipokea, usirudi nyuma. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia Petro, anamwambia nataka kwenda kumzika mzazi ambaye, akamwambia acha wafu wazike wafu wao. Wewe ambaye umekwisha kutoka kijijini unafika mjini, ndugu yako rafiki yako anaanza kukushawishi eti vaa kope za kubandika, eti vaa makucha ya kubandika ili uonekane kama mzimu, na huku yeye anakuambia ndio utaonekana umependeza. Umwagie rangi ambayo inakuwa kama vile wamekumwagia rangi ya bata, rangi ya yani wamechuna mbuzi mzima wakakumwagia kwenye midomo, eti njoo utapendeza. Mwambie mimi sikupokea mapokezi ya hivyo. Baki na ile pokeo lako la kwanza. Ndivyo Biblia inatuambia. Usiache mapokezi yako ya kwanza. Mwambie huyo ndugu ambaye anakushawishi hivyo, toka nyuma yangu shetani. Hata kama mliimba naye kwaya, hata kama mlihubiri pamoja, hata kama mlishiriki kanisa moja na kwaya moja, hata kama mlihudhuria kwenye vipindi vya maombi pamoja, akikuambia na kukushawishi hivyo, muambie toka nyuma yangu shetani. Kwa sababu ukijua shetani haogopi cheo cha mtu, shetani haogopi dini la mtu, shetani haogopi umri wa mtu mwanadamu.
Ikiwa kama Mungu alimtumia Petro wakati wanakaa na Bwana Yesu na wengine wanafunzi, Bwana Yesu anauliza, anasema hivi, huko nje watu wanasema, Bwana, huko nje watu wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni mtume, wengine wanasema wewe ndiwe Mesia, wengine wanasema wewe ndiwe Yohana, wengine wanasema, wakasema mambo kadha wa kadha. Yesu akawauliza akawaambia, ikiwa watu wananisema huko nje, nyinyi mnanisema mimi ni nani? Sasa Petro anatumikishwa na Mungu, anasema mimi najua wewe ndiwe Yesu, wewe ndiye mwana wa Mungu, Mesia ambaye alitabiriwa atazaliwa, wewe ndiye. Yesu akamtazama Petro, akamwangalia, akasema damu na nyama haviwezi kukufunulia hayo, ila ni Mungu Baba ndiye amekufunulia hayo. Lakini akawashauri ya kwamba msiseme hayo maneno huko nje. Yesu hakutaka kujulikana julikana namna wengine wanaanza kutaka kujulikana. Unabii kidogo tu anataka kujulikana mpaka anaanza kujipanga majina. Mimi ndiye fulani, mimi ndiye nabii wa taifa, mimi ndiye bla bla bla. Yesu mwenyewe alikuwa anajijua na kujiamini vyenye anafanya kweli vinapatana na Mungu Baba. Hakutaka hata kujulikana julikana hovyo hovyo. Mwana wa Mungu, fuata nyayo za Yesu. Sisi tulio wa Mungu hatutaki sifa sifa, visifa sifa visije vikatufanya kama vile Lucifer naye alishushwa kwa ajili ya kutaka kujitukuza, akataka kujikamatia jina la Mungu. Hivyo vimasifa masifa, vimacheo macheo, wakuite wasikuite fulani, na Biblia inatuambia ninyi nyote mmakuwa ndugu, ni afadhali tuitane ndugu. Mtu asitake asijitakie kuitwa baba wa wengine, lakini leo unaanza kusikia mimi ndio baba yake wa kiroho. Si vibaya, lakini usiviganganie mwana wa Mungu. Mimi nilimzaa fulani. Niliwahi kusikia mchungaji mmoja anasema eti mimi nimefika fasi fulani, nimefika hapa, niliwazia mimi ndio niliweza kumumwagia mafuta fulani, nikampatia ushemasi na mke wake nikampatia ushemasi. Niliwaza kabisa watakuja kunihagi, watakuja kuniambrase, watakuja kabisa kunionyesha yale mafuta ambayo niliwapa ya kuwa washemasi. Lakini angalia sasa kiburi. Wanafanya kiburi, hawaji kweli kuniona. Na wanajijua kabisa, wanakumbuka kama mimi njoo niliwezaga kuwabarikia ushemasi. Unaona eh? Unaona maintimidation ya mwanadamu. Unaona kupenda vyeo ndani ya watu. Na watu kama na hao ndio wanapenda sana kuhubiri mambo ya dini sana. Ndugu, hubiri maneno ya Mungu, acha kuhubiri dini. Unakuta anajipasha sana, anajielekeza sana kuhubiria dini, kuhubiri mambo ya dini ya udini. Dini yenyewe halitufikishi mbinguni. Ndiyo ile dini linatupatia. Kuna dini ambayo utaenda unapoteza imani, na kuna dini yenyewe utaenda ndani unakutana wana malezi mazuri, malezi, lakini haijakuambia kama hilo dini ndilo linakufikisha mbinguni. Ni kama vile malezi ya hii nyumba, unakutana na malezi ya hii nyumba kuko tofauti. Ndio alama moja tunaona kwa madini fulani wala madhehebu. Lakini usipitwe nasimamia kwenye dini, kama haujakuja kwa hili dini, mbingu hauingii, unadanganya watu. Kwa sababu dini halimpeleki mtu mbinguni. Linaweza kumsaidia malezi ya kujua kujitunza, namna ya kumwogopa Mungu. Na kuna madini mengine yanawaambia watu wanywe pombe, walewe, hakuna dhambi. Na dini zingine zinawaambia watu kuoa wanawake 5 sio dhambi. Na wanasimamia nao kubibilia kwamba Ibrahimu alioa wanawake kadhaa, lakini wanajiongoza kwa ajili ya santima zao mbaya. Ndio maana Biblia inatuambia mnaomba hamupewi, hamupati kwa sababu mnaomba vibaya kwa ajili ya kuongozwa na tamaa zenu mbaya. Ndio maana mnaomba hamupewi kwa sababu mnaongozwa na tamaa zenu mbaya. Acha tamaa mbaya, acha tamaa ya madini na vyeo. Elekeza watu kwenda mbinguni. Hubiria watu neno la Mungu kwa ukweli.
Hubiria watu neno la kuwaponya, neno la kuwaingiza mbinguni, neno la kuwasahihishia njia, neno la kuwafanya waokoke, wamwamini Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, sio neno la dini. Maana kwenye Biblia yote hakuna mahali wanaonyesha dini litamfikisha mtu mbinguni. Wote wangejimwaga kwenye hilo dini, mradi tu wasiingie jehanamu. Usione watu wanatembea kwenye dhambi, lakini ukimwambia moto wa jehanamu anaogopa na anawewezeka. Lakini hataki kuepuka jehanamu kwa matendo maovu, anataka tende matendo mabaya, lakini jehanamu asiingie. Ndio maana utaona mtu anagonjwa anasema alikuwa mwenye dhambi, alitembelea dhambi, lakini akigonjwa anawezewa, anasema muniitie wale watu waniombee Mungu nitubu. Sasa ndugu, mbona uliponda muda kwa usherati na uzinzi na ulevi na ukahaba? Lakini ulisikia kama wale wapaza injili ni kama vile wanaponda mida. Hivi sasa ndio unaona umuhimu wa kuombewa. Mungu atusaidie sana na Mungu aturehemu. Tusiwe tunakuja kumtafuta Mungu wakati ambao tunaanza tunakuwa kitandani. Ndio maana Biblia inatuambia mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke muumba wako siku za maisha yako. Mkumbuke muumba siku za ujana wako mpendwa, ili akakuokoe na taabu ambazo zitakuja kupata ulimwengu na wale wasiomtii. Bwana tusaidie sana.
Petro huyo huyo ambaye Yesu anagundua kwamba Mungu anamfunulia hali ya kumjua kwamba Yesu ndiye Mesia, ndiye mwana wa Mungu. Huyo huyo Petro walipokuwa wakitembea na Bwana Yesu, Yesu anawaambia ya kwamba mwana wa Adamu anakaribia kutiwa katika mikono ya wanyang'anyi. Mwana wa Adamu yu karibu kutiwa katika mikono ya watu. Ati watamuua, watamsulubisha, watampiga, watamtesa. Petro anamwambia, kumbe shetani anampitia tena Petro ili amhofishe Bwana Yesu. Anamwambia haitawezekana, haiwezekani. Wote tunajua namna Petro alianza kumwambia Yesu kama vile ni kutaka kumusaidia ili aweze kuepuka, aweze kudevie ile misio ambayo ilimleta Yesu. Petro kwa kusema maneno yake ya kutaka kwamba hayatafanyika hayo, hayatafanyika kwa Bwana Yesu, yaepushwe hayo, yataepuka, hayatamfikia Bwana Yesu. Na ndiyo misio yenyewe ilishamleta Yesu. Yesu akasikia maneno ya Petro, akajua ya kwamba huyu si Petro tena ambaye anaanza kuzungumza ndani yake ni shetani. Ndiyo Bwana Yesu akamkemea Petro kwa kumwambia, akatumia neno hili, toka nyuma yangu ewe shetani. Unaona eh? Mungu anamfunulia Petro, shetani tena anamtembelea Petro kwa kumshawishi Bwana Yesu. Kumbe tuilinde zamu, maana shetani hakuogopi wewe ambaye uliwahi kutumikishwa na Mungu, hakuogopi wewe ambaye uliwahi kuhubiri neno la Mungu vilivyo, kwamba ukizembea kidogo hawezi kuangusha chini. Ndio maana tukeshe, tukae kwa zamu, ili kwamba Bwana Yesu ajapo atukute tumeilinda imani, tumekaza mwendo na tumesimama kwa zamu, kama vile Habakuki akasema, nitasimama kwa zamu yangu ili nione lile Bwana atakalolitenda. Mpendwa, simama kwa zamu.
Maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba tuwafate wale wenye bidii ambao wanatutegemeza, ambao wanakuwa na matumaini. Mmoja wetu mwenyewe anakuwa na anadhihirisha bidii na kuwa na utimilifu wa tumaini
hata mwisho. Mwenye atakutegemeza kwamba Mungu habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni yeye aliyetumika Afrika na hapa Ulaya. Ni yeye anatumika, anaendana na neno lake kijijini na mjini mpaka mwisho wa dunia hii. Huyo ndiye uendane naye. Usiendane na kufuata wale ambao wanakuambia hivyo vilishaka kuwa demode vya kijijini, hivyo vya Afrika vilishaka kuwa demode. Usifuatane na hao, lakini fuatana na hao ambao Biblia inatuambia ya kwamba wanatumika kwa bila uvivu na wanatumika kabisa kwa bidii ile ile walioipokea mara ya kwanza, ile ile bidii ya mwanzoni, ile ile bidii ya kufikisha mpaka kwenye utimilifu, wakimtumainia Bwana Yesu na wakijua kwamba hata mwisho, mwanzo na mwisho, Bwana habadiliki. Yeye habadiliki, ni yule yule. Hao ndio utafuatana nao ambao watakwambia kwamba Yesu habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele. Hao ndio ufuatane nao. Wenyewe watakutegemeza, wakwambia umtumaini Mungu hata wakati utakapofika kwenye sanduku lako, usimwache Mungu. Hao ndio ufuatane nao, ili msiwe wavivu, ili tusiwe wavivu wa kusikia sikia kila mwenye anakuja na mashauri ya ulagari, ili tusiwe wavivu, bali mkawa wafuasi wa hao waziridhio ahadi kwa imani na uvumilivu, ili tukawa wafuasi wa hao ambao wanajua kuurithi ahadi ambazo Mungu alituahidia, ya kwamba Yesu akasema ninakwenda, akatuahidi ninakwenda kuandalia makao, ili mahali mimi nilipo nanyi muwepo. Hao ndiyo muwafuate, hayo ndiyo tuyafuate, na Bwana atatubariki na Bwana atatuongoza. Tusifuatane na wale wanaobadili maandiko, bali tufuatane na hili neno balo Yesu alisema kwa kutuahidi kwamba atakayevumilia hata mwisho, huyu ndiye atakayeokoka. Ndugu, ninakutakia uwe mvumilivu kwa yote unayoyapitia, kwa yote uliyoyapitia, uwe mvumilivu, ili ahadi ambayo Bwana Yesu alituahidi kwamba ninaenda kuandalia mahali, ili mahali nilipo nitakuja tena kuwatwaa, ili mkaishi pamoja nami, mahali nilipo na nyinyi mkawepo. Na Bwana atatusaidia na Bwana atatupatia mwisho mzuri. Hili ndilo neno tulikuwa nalo kwa ajili ya kukumbushana kwa hii safari ya kwenda mbingu, ambamo tunakutanana na vingi vya kutufanya tuweze kutaka kujiongoza wenyewe, tuweze kutaka. Hii safari tunayo ni ngumu, mumejaa matatizo, mumejaa mashawishi mengi ya kutufanya kujiaminia, ya kutufanya tuweze kuonekana kama hivi. Hili neno limetuambia wanaozoea Mungu wanakuaga na maanguko mabaya. Kumbe ndugu mpendwa, ninakushauri usiwe na mazoea, lakini uilinde imani yako, uilinde mapokeo yako uliyoyapokea mbele, na uitunze imani yako, na ulinde utakaso ndani yako, na umtumikie Mungu kwa bidii, na kuwafuata wale ambao hawajabadili maneno ya Mungu, na kuwafuata wale ambao hawajabadilika, ambao hawajachanganyikiwa na kuwafuata wale ambao hawajachanganyikiwa na dunia hii. Hao ndio wao wa marafiki zako. Na neno ambalo tumekwenda kumalizia heko ni hili ambalo limetuambia ya kwamba eti tusiwe wavivu, bali tuwe wafuasi wa hao wazirizio ahadi kwa imani na uvumilivu. Tuvumilie, maana neno la Mungu linasema watakaovumilia hata mwisho ndio watakaookoka. Kumbe na wewe nakusihi mpendwa, vumilia hata mwisho ili ukapate kuokoka. Kusiwe kitu cha kutoa kumsingi, kusiwe kitu cha kuiba zamu, kusiwe kitu cha kutoa kwa zamu yako, kusiwe mtu ambaye atakushawishi akuondoe
Kwa uvumilivu wako na kwa ile imani ambayo Bwana Yesu aliyokupatia. Kusiwe mtu ambaye atakuja kukushawishi uweze kusahau hili neno ambalo Bwana Yesu alituahidi ya kwamba ninaenda kuandalia mahali ili mahali nilipo na nyinyi muwepo. Bwana tubariki ili tusiweze kuacha ahadi ambayo Bwana Yesu aliyotuahidi. Bwana tubariki na Bwana awe pamoja nasi na Bwana tuongoze hata mwisho wa dahari. Shalom, shalom.